Mtoto wa rais wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Hunter Biden amejikuta katika mashtaka kadha wa kadha katika jimbo lake la nyumbani ambalo linafahamika kwa jina la Delaware. Mashtaka hayo yalifunguliwa mwaka 2018 na mashtaka hayo ni kama matumizi ya madawa ya kulevya, kumiliki silaha kinyume na sheria na mashtaka mengine kadha wa kadha. Katika umiliki wa silaha kinyume na sheria ni kwamba kwa utaratibu wa nchini Marekani, kabla hujamiliki silaha ni lazima ujaze fomu ambayo inakuonyesha kama una akili timamu au hauna akili timamu. Lakini mashtaka ya pili ni kwamba anashutumiwa kujiunga katika madawa au magenge ya madawa ya kulevya ambavyo watu wengi sana nchini Marekani hasa mastaa huwa wanahusishwa na biashara ya madawa ya kulevya. So mtoto huyo wa rais wa Marekani amejikuta naye ameingia katika mashtaka hayo ambayo yanamkabili kuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya ambazo kesi zote zilifunguliwa mwaka 2018 kabla Joe Biden hajakuwa madarakani. Lakini kwa upande wa Joe Biden amesema hatomkingia kifua mwanaye endapo mwanaye atakutwa na mashtaka ambayo mahakama yatakuwa amebainisha, basi ataruhusu mahakama iweze kufanya maamuzi yake. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn notification kwa taarifa zaidi.